Tangu awali.
Ah, sawa, inawezekana awali unasikia Jobo, inawezekana awali usimtake mtu kwa sababu una mashaka naye, lakini baada ya hapo anakuonyesha mavitus, basi unavutika naye.
Kabla hata hajawasili. Mm? Nadhani cha kwanza tu cha kufahamu kwamba Yanga wakiondokewa na Aucho saizi wanarudi kwenye Yanga msimu uliopita.
We
Ya, huo ni ukweli ambao utaendelea kubaki hivi. Wakiondokewa na Aucho wanarudi kwenye Yanga msimu uliopita. Unajua anapocheza mtu kama Aucho ndo anafanya Mukoko Tonombe anaonekana si mchezaji mkubwa. Hapa tunazungumzia mchezaji bora wa Yanga wa msimu uliopita.
ndio.
Lakini siku hizi akiingia uwanjani watu wanaona kama vile hata imani naye hawana, kutokana na namna ambavyo Aucho na mwenzake Bangala wamepandisha level ya ubora katika eneo la katikati la Yanga. Kwa hiyo nadhani sijui kama inaweza ikaja ofa ambayo haiwezi kukatalika kwao. Of course moja kati ya sehemu ya kujipatia kipato kwa vilabu ni kufanya biashara ya wachezaji, lakini pia katika kuendesha klabu ya mpira wa miguu kuna njia mbili za kuchagua.
Ni kuuza wachezaji. Yes.
Umeamua kuendesha klabu yako kuwa ya kibiashara au kuwa ya kiushindani. Kuna milengo miwili tu ya kuendesha klabu ya mpira wa miguu, hamna kingine. Mpira wa miguu, klabu ya mpira wa miguu haiwezi kuwa klabu ya siasa. Utachagua njia mbili za kuendesha klabu ya mpira wa miguu, kuwa ya kibiashara ama ya kiushindani. Kuwa ya kibiashara maana yake yani wewe uko tayari kuuza muda wowote na kwa mtu yoyote bila kujali. Na ukichagua kuwa ni timu ya ushindani, maana yake unatakiwa ukusanye kundi kubwa la wachezaji wenye ubora mkubwa kwa ajili ya kufanya, yani kwa ajili ya klabu kuwa ya ushindani katika michuano ambayo unashiriki. Hivyo ndio ambavyo inakuwa. Kwa hiyo sasa nadhani wao Yanga wanaweza kachagua wapo kwenye mlengo gani, kama kweli itakuwa wanafikiria au wanafikiria kumuuza huyo mchezaji ambaye anatajwa au anahusishwa na kuuzwa, kwa sababu mpaka sasa hivi so far unaweza kusema ukitaja two best signing za Yanga huwezi kumwacha kumtaja Khalid Aucho kwenye signing zote alizozifanya.
Yeah.
Na inakuonyesha ameongeza ubora kiasi gani katika mchezo ambao amekosekana. Nadhani Yanga haijakuwa kwenye ile stability ambayo imeonyesha kwenye michezo mingapi, mitatu minne iliyopita, minne, kwa sababu Aucho kakosa michezo miwili, si ndio?
Minne minne.
Kwenye michezo minne ya nyuma akiwepo,
Manungu.
Kwa hiyo hilo unaliamini Yanga bila Aucho haisurvive?
sio kama haisurvive, ina survive, lakini katika mazingira yapi?
Ndio. Okay.
Yaani ubora upi, threat ipi ndo tatizo. Yaani ile composure ambayo anaofa Aucho, utulivu ambao anauofa katika eneo la katikati, ubora ambao anauofa kwa klabu ya Yanga ni wachache sana ambao wanaweza kamachi. Unajua msimu wa nyuma nilikuwa nasema kwamba tofauti ya Simba na vilabu vingine ni Chama. Kama klabu itapata jibu la Chama ndio inaweza ikaingia kwenye level ya Simba. Sidhani kama wengi walikuwa wananielewa, lakini nilikuwa namaanisha kwa sababu Chama ndio alikuwa ubongo wa Simba kwenye kila kitu, kwenye kila movement ambayo inaenda kwenye final third ya opposition, Chama ndio alikuwa the difference.
Yeah.
Na ndio maana umeona kwa misimu miwili iliyopita amekuwa ni outstanding player kwenye Premier League nzima. Sidhani kama kuna mchezaji ana match kwenye swala la assist na goal contribution. Na ndio alikuwa anatengeneza hiyo tofauti, kwa sababu magoli ndio ambayo anatengeneza tofauti. Kwa hiyo ndio maana narudia kwa kusema sasa hivi inawezekana si Chama kaondoka, Simba si ina survive katika ubora upi? Ndio question mark inabaki hapo. Kwa hiyo hata same thing kwa Aucho, Yanga itaendelea kubaki kwa sababu hata kabla ya Aucho Yanga ilikuwepo, lakini itabaki katika ubora upi?
Ndio.
Ndio nakwambia ukitoa yeye wanarudi kwenye Yanga msimu uliopita.
Kwani Aucho mwenyewe anasemaje? Na ana mkataba muda gani na Young Africans walivyomsaini mchezaji huyu?
Yeah, ni miaka miwili, miaka miwili, ndio.
Mkataba wa miaka 2, wananchi wasiwe na wasiwasi wowote, biashara iko wazi.
Sasa wanasikia wakati mwingine mkule ukasikia miaka miwili ya I respect na mheshimu sana Bumbuli na heshimu sana viongozi wa Yanga, lakini wakati mwingine ukisikia miaka miwili, ndio maana hapo nimemgusia Bumbuli kwamba yanaweza akatokea yaliyotokea. Umeona sasa
Maana ukumbuke yale ya Morrison yale, nadhani Yanga walipata funzo kubwa sana. Unadhani Young Africans wanaweza wakarejea makosa ambayo waliwahi kuyafanya kwa mchezaji wa kigeni kama Bernard Morrison, sasa iwe kwa Aucho?
I'm so sad kwa kauli ambayo ameitoa Hassan Bumbuli, na nadhani hata mashabiki wa Yanga sijui kama watakuwa wanamuelewa. Unajua kuna vilabu vingi sana ambavyo vina ukata wa kifedha sasa hivi na wako tayari kuuza wachezaji, lakini si katikati ya msimu. Yaani watu wana malengo yao kwamba yes, mchezaji fulani tutamuuza labda mwishoni mwa msimu.
Tunahitaji kupata ubingwa kwanza, afu mchezaji fulani ndo aweze kuondoka. Lakini ukisikia Bumbuli anakuambia mtu aje na pesa hata Januari, ina maana anaweza kuondoka. Hiyo ni habari ambayo ni mbaya. The guy ameongeza thamani kwenye kikosi cha Yanga katikati. Jamaa ni mtaalam katikati, ni Ichaman. Jinsi ambavyo ameifanya Yanga kucheza, ameongeza thamani kubwa sana katika eneo la kujilinda, lakini pia katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo unahitaji mchezaji kama huyo kuwa kwenye timu yako muda wote. Lakini jamani, ni kiongozi katikati ya kiwanja. Angalia games ambazo Yanga wamemkosa Khalid Aucho, game na Ruvu Shooting, game na Namungo, jinsi ambavyo Yanga walikuwa shake katikati ya kiwanja, jinsi ambavyo Feitoto hajaweza kuonesha yale makali yake kwa sababu kuna mtu alikuwa anapungua ile passing ability, pasi fupi, pasi ndefu, jinsi ambavyo anarudi katikati ya center back kuweza kukaa kama half back, na jinsi ambavyo anaongeza balance, uongozi wake katikati ya kiwanja. Yanga wanahitaji mchezaji kama huyo kuweza kuwapeleka next level.
Mimi nadhani Hamsi nimemwelewa sana Bumbuli kwa mazungumzo aliyozungumza kwamba hayo yanayosemwa sio, yani Aucho hawezi kuondoka tu kawaida kawaida tu. Kama watu wana mzigo ataondoka kwa kuuzwa, lakini si kwamba wana mpango wa kumuuza. Sijui umemwelewa hapo?
Mimi pia namuelewa Hans na nimemuelewa Bumbuli.
Ndio.
Bumbuli kaongea kwa mantiki ya kwamba unajua as a club kuna offers zingine hazikataliki.
Yeah.
Kama leo hii ukiwauliza Simba wangetamani kubaki na Chama na Miquissone mpaka leo, mpaka kesho. Lakini kuna offers zimekuja haziwezi kuzuilika, undeniable.
Na kuna ofa hata zikija kwako wewe huwezi kuziacha.
Offers huwezi kuziacha, yani hazikataliki. Of course unaelewa. Kuna maisha mengine ambayo lazima yaendelee, operation running cost za club na mambo mengine lazima zifanyike. Lakini pia point ya Hans unaielewa, kuna wachezaji wanatakiwa wazungumzwe kabisa, not for sale.
Yeah.
Yani hawagusiki, not for sale.
Hawauzwi.
Yani huyu hauziki. Na mfano na kutolea kwa mfano ukienda
Sasa mchezaji mwenyewe akidimandi kuuzwa
kudemand kuondoka, hivyo vitu vipo, lakini kama uko ndani ya mkataba hauwezi kudemand.
Vipo vya kawaida.
Yani demand yako wewe itategemea na sisi tunakubali au tunakataa. Kylian Mbappe yule pale yuko pale PSG na anatumikia mwaka wake wa mwisho. Msimu ukiisha manake yuko huru, umeelewa? Na PSG wamepokea offers kutoka kwa Madrid na wapi, na anakwambia not for yani not for sale.
Sell. Hauzwi.
Kwa Mbappe kaomba kuondoka, kaomba na kaomba, lakini lazima uheshimu mkataba uliopo. So kwa Yanga wao pia, kwa sababu ndo mkataba ndo kwanza utaanza kutumikia mkataba miaka miwili, wakisema not for sale, he's not for sale kweli.
Yeah.
Yani hata Ali hapo asemeje hapo Aucho, kama Yanga akisema not for sale, utatumikia mkataba kwa miaka miwili period.
Mpaka uishe.
Yani itabaki hivyo. Kwa hiyo labda alichokuwa nakitaka Hans ni ile bold statement kutoka kwa Yanga kwamba tunataka kutengeneza timu yetu ni ya ushindani na huyu mchezaji kaongeza thamani kiasi kikubwa na ya ubora katika timu yetu. Kwa hiyo hatuko tayari kumuuza aina huyu ya mchezaji kwa hela yoyote.
Ndio.